Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
Uko nazo unaweza mpea?
Kama sahii mimi kwangu mimi sahii sina.
Okay.
Lakini unajua watu.
Zote ziko nje. Lakini sasa siwezi kosa nduthi moja huku.
Okay.
Juu sasa unaona ni ile nimtafutie nduthi na nimtafutie yenye iko na shimo.
Yenye iko na shimo.
Yeah.
Kwa mahali penye ataenda asimame abebe. Juu unajua kama saa hii huwezi, hata nikikumpatia pikipiki na haina shimo sijamsaidia.
Eh, itamsumbua.
Juu hiyo sasa unless ile saa hii wewe unisimamishe umwambie simama nibebe nipeleke mahali fulani.
Juu akienda kwa shimo ingine atashikwa.
Hiyo tu. Lakini akienda kwa shimo ingine anashikwa.
Kwanza huku Kiambu mnasikia mnamkonini sana.
Hapo wewe inakwanga hivyo. But sasa unaona akuwe na shimo, akikuwa tayari kwa shimo, discipline matters a lot.
Eh. Aha. Yes. Discipline. Asikuwe mtu
Second, kuwa msafi.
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 Usafi sana.
Msafi hiyo hata kama hao wengine wana complain the whole day.
Eh.
Ati leo ati yo kumekuwa kumekauka. Customer anakujanga anaangalia, huyu jamaa ni msafi, gari yake ni safi.
Eh.
So huyu hata service zake zitakuwa safi.
Kwanza yako naona inaitwa Chiwawa.
Ni Chiwawa.
Eh.
Hiyo ni jina nilitoka kutoka Mombasa.
Eh.
Nduthi zangu zote zinaitwa Chiwawa.
Chiwawa.
Zote.
Chiwawa si ile umbwa ndogo ile.
Ni kale kaumbwa kadogo.
Kasikini kasafi.
Yeah. Sasa unaona kaumbwa ni kasafi, alafu unapatanga hakana maneno mingi.
Kana mambo mengi.
Yeah.
Kananga mambo mingi.
So sasa kuingia kwa hii industry, so lazima ukuwe na hizo vitu. Ukuwe msafi, discipline, alafu hata unapata saa hii. Saa hii unajua kama saa hii unapeanga hata password. Hata customer anaweza kutrust, akakupatia kwanza kitu, hata pesa akupatia kwambie nipelekee mahali fulani.
Sure.
So unajua sasa at the moment umekuwa mtu trustworthy, hata kwa nyumba kwake atakutuma na itakuwa ni rahisi.
Kulingana na usafi wako atakuja.
Lakini sasa usipokuwa trustworthy itakuwa ni ngumu.
Sure.
Yes. Wacha tuambie kama atakuwa trustworthy. Unaona opportunities zinakupata hata kabla utoke nje ya gate.
Ni kweli.
Eh, mwambie. Lazima usaidike bwana. Ama ni aje? Huyo ni fan mwingine.
Hicho Baba Peter.
Thank you. Eh.
Tutasema trust kwangu, it is not a thing that I can compromise.
Eh.
Siwezi compromise. Trust me. Sina lingine. Lazima niwe mwaminifu. Lazima niwe mwaminifu.
That's good.
Yeah.
Msaidie bro.
Kazi ziko.
Eh.
Then I,
Kazi ziko. Na sasa unaona sasa nayo huwa inabidi ile pia nayo pia kujitolea.
Ni bidii.
yeah.
Juu one, unaona saa hii ukisema ni ile kama saa hii umeanza kuchagua kazi nini, kwa hii maisha mahali penye tuko itakuwa ni
Lazima ujitolee.
Ni ngumu.
ngumu. Itakuwa ni ngumu. Juu saa hii hata unapatanga hata watu wengine ndio wabeba na wao. Ni mtu ako na degree lakini ako kwa nduthi.
Yeah.
Welcome to SD Phone Stores, where technology meets style and trust. Step into a world of smart, powerful, and stylish phones designed to make your life easier, faster, and more connected. At SD Phone Stores, we bring you sleek designs, crystal clear cameras, long-lasting batteries, and lightning-fast performance, all at prices you'll love. Whether you're looking for a phone that captures every moment beautifully, keeps you connected all day, or elevates your lifestyle, we've got the perfect device waiting for you. Enjoy original products, expert guidance, and friendly service, because you deserve a phone that feels just right in your hands. Call us today at 0704 681 024. SD Phone Stores, smart choice, smart life.
Juu saa hii achagui kazi. Na hii kazi mimi sikufichi. Hii kazi inakuwa na pesa.
Uko na pesa?
Iko na pesa.
Ehe. Kwani per day unaweza ingiza pesa ngapi?
Hata hiyo pesa in a day mimi sikufichi. Unaona in a day ile siku yenye okay tunasemanga kama leo hakuja kuwa sawa.
Eh. Eh.
Hiyo siku ni ile siku unalalisha thao.
Dao.
Thao na umeshakula na umekunywa na umeweka nduthi mafuta.
Siku ni mbaya.
Eh.
Ubaki na dhao.
Na hiyo sasa siku ni mbaya.
Hiyo ni baya.
Na hiyo siku ukilalisha thao, wewe ukuwe ni mtu si wa mihadarati, si wa pombe. Ukuwe ni mtu amefocus. Basi sasa ukikuwa ni mtu wa pombe, Wanawake nini, so unapata saa hii umeenda umefanya tu 200.
Na si wanawake.
Unajua kitu ya kwanza inafika kwa akili ni pombe.
Ni kweli.
So utakimbia kwa pombe. But at the moment akili yako iko settled na focus, nataka hii.
Lazima utapata.
Believe me. Saa hizi tuko Januari. Aanze hata February. Tuite February sasa. Aanze February kutoka date 1 hadi December. Sikufichi, Senior Dave Atakuwa ameshanunua nduthi yake.
Atakuwa na nduthi yake. December hii.
Mimi saa hizi ati mimi
We, kwani kunguni zimekukulaje? Si ni kunguni bro? Ama unaonaje? Hebu angalia.
Eh.
Eh? Hiyo ni kunguni eh?
Mm.
Eh? Hii. Pole pole.
Unaona kama saa hii? Saa hii mimi sikufichi, kama saa hizi ati mimi hata ati nilianza ati na kununua pikipiki yangu. Ni kuajiriwa.
Na uko na nduthi nne.
Nikakuwa nimepambana, nimepambana, nimepambana. Nikanunua. Unaona siku ya kwanza mimi kununua? Nilinunua wakati wa corona. Nilikuwa nafanya shuleni. Shule inaitwa St. Mercy pale Diani.
Ukiwa mwalimu?
Kwa Mr. Mushiri.
Haya. So you are also a teacher.
Mimi nikaenda tukatandikwa na jua. Tukaambiwa
kwanza Mombasa na joto pia.
Sasa saa hii hakuna kazi. Shule serikali imefunga. So sasa ni mtu atoke hadi ile siku yenye tutaitana. Sasa ukitoka utaenda kufanya nini? Mimi sikufichi. Mimi nilienda nikaanza kuuza hii mchicha, terere.
Mchicha.
Nikauza. My friend, nikakuwa hadi supplier Wa mchicha yenyewe.
Wa mchicha.
Nikakuja nikauza. Nikakuja nikaanza kuona na naingiza pesa. Nikakuja nikaenda nikaekelea nduthi yangu ya kwanza ya loan. Sitaisahau. Ilikuja hata si nilienda nayo for 4 months. Kukakuja kukakuwa kumeharibika. Ikakuja ikachotwa, ilikuwa ya loan. Nikaenda nikang'ang'ana nikaiendea. Nikaomba Mungu nikamwambia kama hii nimeiendea nimekuja hapa. Usiwahi kubali itoke hapa. Believe me, sikumaliza mwaka. Hiyo pikipiki nikanunua pikipiki ingine. Sasa zikiwa mbili zimefight. Zimekuja zimenunua hii ndo sasa latest.
Ya ine sasa.
Hii GR.
So wewe ukiamka asubuhi lazima 1200 iingie.
Mimi najuanga vizuri hiyo siku.
We.
Hiyo siku lazima.
Thank you so much. I think utatupea namba man.
Na sasa na hiyo unapatanga kama saa hii asubuhi, mimi kwanza Sunday. Asubuhi ikifika asubuhi, kitu ya kwanza kwenda kanisani. Niambie Mungu ni asante kwa hiyo wiki. Sasa natoka naenda kutafuta kwa hii wiki sasa. Sasa niongoze.
Umesema
Nikiingia tu kwa barabara basi.
Familia uko nayo?
Familia niko nayo.
Okay, that's great.
Bibi na watoto wawili.
Nilikuwa nadhani hauna, niko na sister yangu.
Familia iko.
Umesema Sunday kitu ya kwanza ni kwenda church.
Kitu ya kwanza ni church.
Mpizi umesikia?
Sasa unapeana sister
Na wewe ukipata ni bangi tu.
Mruke like mruke.
Akipata 200 nikuuliza hapa kuna mtu wa nini? Tukienda Naivasha unasikiaga hii kichwa yangu senior sioni mbele.
Unajua saa zingine na macho inajifunga.
Unasikia bro? Nduthi ngapi?
Mpaka mimi nilinunuaga nduthi nikiwa high school nikaibiwa.
Na unaona huyu kijana ako hapa.
Sasa hii target yangu.
Huyu kijana ako hapa. Akosi 30K per month na hana hata baiskeli.
Ni Ni kutokujipanga, ni thao
Hiyo ni pesa ngapi per day?
Nimenunua viatu mpya mpya date.
in a day.
Hata analala kwa kiti. Anyway, umesikia sasa? Shida moja ya kuendelea ni pombe.
Wacha
Pombe, mihadarati hizo na wanawake, mwanzo wanawake. Hiyo mwanzo hiyo.
Wanawake shida ni nini bwana?
Tafuta mmoja weka kwa nyumba.
Vile ni watamu.
Na uambie Mungu tu akusaidie.
Vile ni
Unajua ukiwa na mwanamke unakuwaga na furaha ama hujai jua hivyo?
Unakuwa na furaha na pia unakuwa tajiri pia.
Unakuwa tajiri.
Nilisikia muhindi mwingine akisema mwanamke anameza lori inapotea.
Aya.
Vizuri. Vizuri.
Lori inaisha.
Lori inaisha kwa mwanamke inapotea, anameza inaenda. Ikiwa kwanza ikiwa na mzigo.
Wa?
Hata gorofa. Gorofa iko imesimama hivyo.
Inaporomoka.
Inamezwa na inaisha.
Juu ya mwanamke.
Na unaanza kuwa unasema unapita unasema na pale by then nilikuwa na nyumba.
Na akimeza mtakuwa na yeye ama anaenda kwa mwingine.
Ah, si tayari ameshaenda. Wewe umeshamaliza.
Kama imeisha business yake ni yeye kazi yake ni kumeza.
Yake
After amemeza
anameza aje? Anaimeza aje?
Oh. Ama uko nayo. Uko nayo
Weka hapo kama kuna mwanamke ako hapo, wacha atuambie wanameza aje. Wanamezaga aje ndugu yangu?
Ama hii nyumba yako hii. Upate. Hii nyumba ujue utauza hii nyumba. Hiyo pesa utapeleka wapi?
Walai.
Amemeza hajameza?
Amemeza?
Eh? Juu ile kidogo yenye uko nayo ile ya rentals.
Atakuwa anachukua tu kidogo kidogo. Sasa wajue vile mnaendelea kukaa na yeye. Wanasemanga ati mapenzi moto moto.
Welcome to Senior Dave Care Imports. We're delighted to have you here. We specialize in sourcing and delivering high-quality care and essential imported products with honesty, reliability, and genuine care. Your trust is our priority. Call us today 0704681024. You will talk to Senior Dave himself, don't worry. Your dream car awaits. Order now and call now.
Mapenzi moto moto.
Sasa anaendelea, yani mahitaji zinaendelea kuwa mara hii nataka hii, mara sijui nataka nini.
Nataka hii.
Wewe unabaki tu hivyo, yeye anaendelea, labda anajenga hii nyumba yako, anahamisha hii nyumba yako hapa. Unaona? Anachukua hii, anajenga ingine ile side ingine na pesa yako wewe haujui. Sasa ile yenye anajenga ile side ingine ni yake, sio yako. After umeuza hii nyumba, pesa uko nayo. Kwambie umfungulie biashara. Hiyo biashara hautakuwa na sei.
Hautakuwa na say.
Hiyo hajameza.
Amemeza.
Hata bila kutafuna.
Ni ukweli. Hiyo hata hawezi tafuna.
Unaona?
Unajua hata kuna mwanaume mwingine nilisikia, by the way, aliishi kulipa nyumba. Kumbe analipanga bibi yake. Nyumba ni yao. Nyumba ni ya mwana na hajui.
Anaishi kwa plot ya Ya bibi yake.
Ama ni unasikia ile faint.
Si ni huyo.
Mimi kuna mwingine
Na kutoka hiyo siku alikuja akakuwa mwenda wazimu, hata nasikianga anapatikananga zaidi za Keno sana sana.
Kuna mwingine Migori Town.
Yaani hakuamini.
Senior.
Eh?
Migori Town kuna mwingine daktari amewahi lipa nyumba kama 2 years.
Na walikuwa wanalipa 35,000. Kumbe analipanga bibi yake.
Plot ni ya bibi yake. Unaona? 2 years yeye ni daktari analipa hiyo nyumba. Account ilikuwa inasoma sijui jina gani ingine. Alikuja kujua ni ya
Bazenga.
Lakini Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie man.
Mungu wa wanaume atusaidie.
Lakini huyo si mbaya sana huyo wa kulipa nyumba ya bibi yake kama yule mwenye analea akijua watoto ni wake na sio wake. Sio ndio baya hiyo. Umeishi kulea bro, ukidhani hawa watoto ni wangu, nikatoka maternity. Kumbe watoto sio wako. Hapo ndo unajuanga yenyewe ni kuba. Si ndio?
Ilikuwa mzuri.
Hapa hakuna njia.
Hapo hakuna njia.
Hiyo ni prison. Labda ingie prison.
Ni kama ulikuanga ukue mhenga. Ukahepa.
Mimi.
Ulikuwa mhenga lakini ukahepa.
Ama hujasikia hiyo cases mostly?
Kuna njia inakuwa pale, unaweza kuingia pale nyuma.
Kuna ile pia nasikia bro, ati watu wa nduthi wanafanyia wanaume ile kitu. Ni ukweli?
Hapana.
So inakuwaga ni uongo.
One,
Sasa kwanza nikuweke hii. Najua watu wanasikia wengi.
Watu wa nduthi huwa wanaharibiwa jina.
Oh, ni jina wanaharibiwa.
Ni jina wanaharibiwa. And hakuna watu wazuri kama watu wa pikipiki. And we have the unity. One, kama saa hii, huwezi niambia kama saa hii Senior Dave. Mtu amekuja amekudhulumu. Na mimi ni mtu wa pikipiki na nakupita hapo. One, nitasimama, lazima nitasimama. But at least nijue ni nini shida mahali penye iko.
Shida iko.
Lakini unapatanga kama saa hii unasikia wakisema mara kumeibiwa ni watu wa pikipiki. Kumefanyika ni watu wa pikipiki. Juu hata saa hii hata ukiangalia kuna some cases zenye zinaendelea.
Hata mimi
Unapata saa hii mtu ameenda amepewa parcel. Akipewa parcel, hiyo parcel kumbe imebeba mihadarati.
Na hajui.
Whereas wewe huwezi ambia kila customer nifungulie hii parcel nijue ni nini iko ndani.
Nifungulie. Kweli.
Unaona? So unapata saa hii industry ya pikipiki inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Na si watu wote. Si watu wote. So unapata saa hii
Lakini wanafanyanga. Wanagongeanga watu mabibi. Hiyo si ni ukweli?
Siri zinakuwa na wanaume.
Tuongee ukweli. Hiyo ndio nimeuliza hiyo.
Inakuanga hivyo. Kwa sababu kuna mtu aliniambia ukienda mahali upate msichana mrembo kwa hiyo area, ukitaka kuoa hapo
Unajua unafaa utuambie. Uliza mtu wa nduthi.
uliza watu wa nduthi.
Uliza mtu wa nduthi. Unajua sasa watu wa nduthi tunakuwa na masiri nyingi. Unapata saa hii siri ya Dave. Saa hii huwezi niambia kama saa hii hauna mtu wako wa pikipiki. Kuna jamaa wako una trust vizuri, huyu ni wa pikipiki.
Anatuma hadi kwake.
Huyu hata unapatanga saa hii hata unampigia simu, njoo nibebee mtoto, njoo nibebee bibi. Na anakuja na kuchukulia na naenda na yeye. So 100% umetrust nani? Huyo jamaa wa nduthi, si ndio? So huyo ako na siri kubwa hata kukuliko ya kwako kwa nyumba.
Na nini inaletanga hivi?
And that is why unapatanga saa hii.
Kuna watu wa Uber ama watu wa taxi. Kwa nini wao yao sio sana ni watu wa nduthi?
Ama ni kulingana na vile watu wanakalia hiyo, kuna hiyo body contact.
Unajua pia kama saa hii Alafu pia hata Ukiangalia kitu kama saa hii.
inaletanga hiyo ama nini?
Saa hii unajua si kila mtu ako na uwezo wa kuchukua Uber. Lakini nduthi ni 100, 50 bob, 200 hivyo.
Ondokea huyo kidogo.
Lakini kitu kama ukisema ni kwa kitu kama Uber ni kutoka 500.
Nzuri sana. Tuko sawa?
Sawa.
Nauliza because naona ni kama mko sawa.
Sisi tuko sawa kabisa. Na wewe uko sawa?
Niko sawa, nashukuru.
Naona uko na familia hapo, wengine wanakunywa soda nyuma, wengine ni ma big daddy wanalamba.
Yaani lolo.
Okay.
Hebu zunguka hivi, I talk to you a bit.
All right. Okay.
Unasikia So unapatanga siri nyingi zinakuwa na watu wa pikipiki.
That's good. That's good. Na hiyo nayo ni ukweli.
Siri tunakuwa nazo na hatutoangi. Hiyo hata ukiumwa wapi, hiyo huwezi toa. Unakauka nayo.
Unakauka nayo.
Sababu unajua one, okay, nitakuuza. So unajua kesho hutanini, hutanipea hiyo kazi. Hutanipea kazi. So umenihama.
So ni kumaanisha in case nitake kujua the behavior za bibi yangu, nitafute huyo mtu wa nduthi natumanga.
Mtu wa nduthi ni yeye anajua.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every